Mamia ya abiria waliotakiwa kusafiri kwa meli ya MV Nyehunge kutoka jijini Mwanza kuelekea wilaya ya Ukerewe wamekwama kwa siku 4 katika bandari ya Mwaloni Kirumba jijini humo baada ya kushindwa kutekeleza sharti la usafirishaji wa abiria majini linalotaka masharti ya msafiri kuwa na kitambulisho rasmi. Innocent Alois anatuarifu zaidi.
Meli ya MV Nyehunge iking'oa nanga kwenye bandari ya Mwaloni Kirumba jijini Mwanza, tayari kuelekea wilayani Ukerewe. Kati ya abiria 350 waliokatiwa tiketi, ni abiria 170 tu ndio walioondoka na meli hiyo.
Tumekosa vitambulisho ndio maana meli imetuacha.
Naona utaratibu sio sahihi kwa sababu mtu anakuja anakata hapa tiketi na anapewa tiketi, alafu TPA anakuja anazuia. Kwa nini wasikae hapa dirishani na kusema kwamba asiye na kitambulisho asipewe tiketi?
Mwanangu anaumwa, inatakiwa niende mimi, unaona? Sasa niende mimi ndo kama hivyo nimeachwa.
Lakini hawa wameikazia mno bila kujua kwamba watu sasa hivi tunaandaa vitambulisho hatujavipata. Kama ni vitambulisho vya kula, toka uchaguzi umepita, leo ni zaidi ya miaka 2. Watu wengine walikuwa hawajafika umri, wengine wamepoteza. Nini kifanyike?
Hii ni siku ya nne maafisa wa mamlaka ya bandari wameweka kambi bandarini hapa.
Usikimbie. Nataka utoe maelezo. Kwa nini unazuia watu kusafiri?
Licha ya kuonekana kama ni unyanyasaji kwa abiria, uongozi wa kampuni Nyehunge unahoji uhalali wa hatua zinazochukuliwa dhidi yao.
Wenzetu wa TPA baada ya kutumia lugha ya biashara imekuwa ni vurugu. Mtu anapigishwa magoti, huna kitambulisho, nini kinaendelea kwenye boti kule? Hakuna kuwazuia, ambapo ni hatari kwa maisha yao, au ni juhudi fulani ambazo labda zinaninyong'onyeza mimi.
Ibrahim Lukumai ni afisa ulinzi na usalama wa mamlaka ya bandari mkoani Mwanza. Amesema kwa msafiri wa majini kuwa na kitambulisho ni suala la kisheria.
Vijana wale walikuwa sahihi kutekeleza kazi zao kwa sababu yako maagizo na maelekezo ya serikali kupitia wakati ule SUMATRA na sasa TASAC kwamba kwa sababu za kiusalama ni vizuri abiria wanapokuwa wanasafiri basi wawe na vitambulisho vinavyowatambulisha kwamba wao ni akina nani na wametoka wapi.
Aidha, ili kuhakikisha kila abiria anaepukana na adha hiyo,
tuendelee kuwashauri wenzetu ambao wana vyombo vya usafiri kutoa matangazo na kuendelea kuwaelimisha abiria kwamba wanapaswa kuwa na vitambulisho wanapohitaji kusafiri.
Innocent Alois, Azam News, Mwanza.